جمال ربوع قلبي يخضر إحساسي ودربي وملامحي حين اهتديت.
نور الهداية زار صدري، هو مبتدأ أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna, wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqman al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Someni Bidayatul Hidayah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alqismu al-awwal, kigawanyo cha kwanza, fi taati, katika taa. I'lam, jua, anna awamir Allah ta'ala, kuwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, faraidhu ni faradhi, wa nawafilu na oropozi. Falfardhu, faradhi, rasul mali, ni rasul mali, kichwa cha mali. Wa huwa, na hiyo rasul mali, aslu tijarati, ndiyo shina la biashara. Wabihi, na kwa hiyo rasul mali, tahsulu najatu, hupatikana kuokoka. Wanaflu, na ropozi, huwa ribhu, ni faida. Wabihi, na kwa hiyo faida, alfauzu, ni kufuzu, fi darajati, katika daraja nyingi. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, yuwasema Mwenyezi Mungu tabaraka aliyevilizana, wa taala, na aliyetukuka. Ma taqarraba, Hawajikurubishi ilayya, kwangu mimi, almutaqarribuna, wenye kujikurubisha, bimithli adai ma, kwa mfano wa kutekeleza yale ambayo iftarautu alaihim, nimefaradhia juu yao. Wala yazalu alabdu, wala haachikuwa mja, yataqarrabu ilayya, yuwajikurubisha kwangu, binnawafili, kwa sunna, hatta uhibbahu, mpaka nimpende. Fa idha ahbabtuhu, zama nikimpenda yeye, kuntu sam'ahu, nitakuwa ni sikio lake, alladhi, ambalo, yasma'u bihi, yuwasikia nalo, wa basarahu, na ni jicho lake, alladhi, ambalo, yubsiru bihi, yuwaonea nalo, walisanahu, na ni ulimi wake, alladhi, ambao, yantiqu bihi, yuwatamkia nao, wayadahu, na ni mkono wake, allati, ambao, yabtishu, yuwashika, biha, kwa mkono huo, warijlahu, na ni mguu wake, allati, ambao, yamshi biha, yuwatembea nao. Walan taswila, wala hutofika, ayuha talibu, ewe mwanafunzi, ila alqiyami, kwenda kusimama, biawamirillahi, kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, illa bimuraqabati qalbika, illa kwa kuupeleleza moyo wako, wajawarihika, na viungo vyako, fi lahadhatika, katika pepesi zako, wa anfasika, na pumzi zako, min hini tusbihu, kuanzia kupambaukiwa, ila hini tumsa, mpaka ukiingiliwa na jioni. Fa'lam, jua, anna Allah ta'ala, kuwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, muttali'un, ni mwenye kuchungulia, ala dhamirika, juu ya dhamiri yako, wa mushrifun, na ni mwenye kutungulia, ala dhahirika, juu ya dhahiri yako, wa batinika, na ndani yako, wa muhitun, na ni mwenye kuringiza, bijamii lahadhatika, kwa pepesi zako zote, wa khataratika, na mawazo yako yote, wa khatawatika, na hatua zako zote, wasairi sakanatika, na matulio yako yote, wa harakatika, na haraka zako zote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alqismu alawwalu, kigawanyo cha kwanza, fi taati, katika taa. I'lam, jua, anna awamir Allah ta'ala, kuwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, faraidhu, ni faradhi, wa nawafilu, na sunna. Hapo utaona faraidhu bila tanwini wa nawafilu bila tanwini, kwa sababu ni sighatu muntahal jumui, ni ismu alladhi la yansarif. Falfardhu, faradhi, rasul mal, ni rasul mal. Rasul mal ni kichwa cha biashara, kizungu mwaita capital. Si biashara lazima ina capital, si ndio? Sasa rasul mal, faradhi ni rasul mal, capital ndio kichwa cha mali. Wa huwa aslu tijarati, na hiyo rasul mali ndiyo asli ya biashara. Wabihi, na kwa hiyo rasul mal, tahsulu najatu, hupatikaniwa kuokoka. Wanaflu, ropozi, ambapo ropozi ni sunna, lakini tutaita ropozi kwa sababu ropozi ni kitu kilichozidi. Asema wa huwa ribhu, ni faida. Wabihi, na kwa hiyo ropozi, alfauzu, ni kufuzu, fi darajati, katika daraja nyingi. Qala sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, yuwasema Mwenyezi Mungu tabaraka aliyetukuka, wa taala, na aliye tabaraka aliyevilizana, Tabaraka aliye vilizana, wa taala na kutukuka. Ma taqarraba, hawakujikurubisha, ilayya, kwangu mimi, almutaqarribuna, wenye kujikurubisha, bimithli adai ma, kwa mfano wa kutekeleza kile ambacho iftaraltu alaihim, nimekifaradhia juu yao. Wala yazalu alabdu, wala haachikuwa mja, yataqarrabu ilayya, yuwajikurubisha kwangu, binnawafili, kwa sunna, hatta uhibbahu, mpaka nimpende. Fa idha ahbabtuhu, zama nikimpenda, kuntu sam'ahu, nitakuwa ni sikio lake, alladhi, ambalo, yasma'u bihi, yuwasikia nalo, wa basarahu, na ni jicho lake, alladhi, ambalo, yubsiru bihi, yuwaonea nalo, wa lisanahu, na ni ulimi wake, alladhi, ambao, yantiqu bihi, yuwatamkia nao, wa yadahu, na ni mkono wake, allati, ambao, yabtishu biha, yuwashikia nao, wa rijlahu, na ni mguu wake, allati, ambao, yamshi biha, yuwatembea nao. Walan taswila, wala hutofika, ayuha talibu, ewe mwanafunzi, ila alqiyami, kwenda kusimama, biawamiri llahi taala, kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, illa bimuraqabati qalbika, illa kwa kuupeleleza moyo wako, wa jawarihika, na viungo vyako, fi lahadhatika, katika pepesi zako, wa anfasika, na pumzi zako, min hini tusbihu, kuanzia ukipambaukiwa, ila hini tumsi, nitaisoma hivyo mpaka ukiingiliwa na nini? Jioni. Fa'lam, jua, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, muttali'un, ni mwenye kutungulia, ala dhamirika, juu ya dhamiri yako, wa mushrifun, na ni mwenye kuchungulia, ala dhahirika, juu ya dhahiri yako, wa batinika, na ndani yako, wa muhitun, na ni mwenye kuringiza, bijamii lahadhatika, kwa pepesi zako zote, wa khataratika, mawazo yako yote, wa khatawatika, na hatua zako zote, wasairi sakanatika, na matulio yako yote, wa harakatika, na harakati zako zote. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-qismu al-awwal, kigawanyo cha kwanza, fi ta'ati, katika taa. I'lam, jua, anna awamir Allah, kwamba maamrisho ya Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, faraidu ni faradhi, wa nawafilu na nguzo. Falfardhu, basi faradhi, rasul mali, ni kichwa cha mali, wa huwa nayo rasul tijarati, ni biashara, wa bihi, na kwa hiyo,
Ma taqarraba, ma taqarraba, hawakujikurubisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tumeanza kuingia katika masala ya taa. Al-Imam Al-Ghazali amegawanya amri za Mwenyezi Mungu zote, mambo yote Mwenyezi Mungu alituamrisha, Al-Imam Al-Ghazali amegawanya mara mbili. Funga hapo. Amegawanya kwamba kuna faradhi na kuna sunna. Faradhi amezifanya ndiyo rasul mal, ndiyo capital ya biashara. Sunna ameifanya ni faida. Tofahamiana. Na hakuna anayefungua biashara ila lengo lake ni apate faida, si ndio? Basi namna hiyo hiyo ukiswali swala ya faradhi, kama unataka kupata faida, swali na sunna. Ukiswali faradhi usiposwali sunna, maana yake biashara yako itabakia hiyo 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 rasul mali, hakuna faida utakayopata. Kisha ameandika al-hadith al-Qudsi. Mwenyezi Mungu asema, ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bimithli adai maftaradtu alayhim. Ukitaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, fanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha uyafanye. Ukitaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, haki ya kujikurubisha, fanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekufaradhia uyafanye. Swali ya dhuhuri, swali ya alasiri, magharibi, shai, alfajiri, funga Ramadhani, uwezo uko nenda ukahiji. Sawa. Lakini ukitaka Mwenyezi Mungu akupende, ukitaka Mwenyezi Mungu akupende, baada ya kufanya ile faradhi ongeza na sunna. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Ukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu baada ya faradhi ongeza sunna. Mnaelewa vijana? Mwenyezi Mungu asema nikimpenda mimi mwanadamu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, yeye Mwenyezi Mungu atakuwa ndio hili sikio lako ambalo wasikia nalo. Mwenyezi Mungu atakuwa ndio jicho lako hili ambalo wewe waona nalo. Mwenyezi Mungu atakuwa ndio ulimi wako. Maana yake ni kwamba husikii ila kile Mwenyezi Mungu anachotaka ukisikie, huoni ila kile ambacho Mwenyezi Mungu ataka uone, huzungumzi ila kile ambacho Mwenyezi Mungu ataka uzungumze, hushiki ila kile ambacho Mwenyezi Mungu yataka ushike. Miguu yako haitembei ila ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ataka uende. Katika baadhi ya tafsiri za ulama namna hii. Sasa nitafikaje mimi daraja hii? Nitafikaje daraja hii? Kufikia daraja hii, Al-Imam Al-Ghazali asema ni usimame na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Walan tasila ayuha talibu ila alqiyami biawamirillahi, hutofikia huu uwezo wa kusimama na hizi amri za Mwenyezi Mungu, faradhi, sunna, hutoweza kufikia ila kwa kuyafanya haya bimuraqabati qalbika, upeleleze huo moyo ulionao, peleleza viungo vyako, peleleza mpaka hizi pumzi unazovuta kuanzia asubuhi mpaka jioni. Upeleleze moyo wako enda vipi, pumzi zako zaenda vipi, peleleza viungo vyako, vitu vyote vipeleleze. Na ukipeleleza, upeleleze ukijua kwa Mwenyezi Mungu yuwa kuangalia, Mwenyezi Mungu yuwa kuona unavyokwenda, unavyofanya. Ukiyafanya haya, inshallah itakuwa ndio njia ya kusimama na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo ni faradhi na sunna. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza. Naona wakati umekwenda kidogo. Mwenyezi Mungu atupe elimu yenye manufaa na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana lana fi dinina ma'a ahli al-qudri untha wa dhakar.
رب وفقنا ووفقهم لما ترضى قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقيا مع علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. اغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا ناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما، ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال يسبحنه الطير كنا فاعلين. يا حي يا قيوم، يا رب موسى وهارون، ويا رب إبراهيم، ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.